Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Mbeya mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amewasihi vijana wote nchini hususan wanaotokana na Chama cha Mapinduzi CCM kuendelea kushikamana na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo kumpigania rais wake. Dr. Tulia ameyasema hayo jijini Mbeya wakati akizungumza na vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM hamasa wilaya na kuwaeleza kuwa ni jukumu la kila mwananchi hususan vijana kuhakikisha wanakuwa mstari wa mbele kulipigania na kulitetea taifa lao kwa kuwa wao ndio nguvu kazi.
Isitokee kijana yeyote anaungana na mtu yeyote anayemsema vibaya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia ni rais wa nchi, lakini pia ni mwenyekiti wa chama chetu. Asitokee mtu yeyote wa nje ya chama, wa ndani ya chama akawa anamsema vibaya rais alafu wewe ukamtazama, shughulika naye. CCM oye! Hata mimi mbunge wako akiwa ananisema vibaya, nyoka naye. Unajua sababu ni nini? Hata diwani, kwa sababu madiwani wa hapa Mbeya mjini sasa hivi wote ni CCM. Hata akimsema vibaya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na yeye ni CCM, nyoka naye. Unaijua sababu? Sababu ni moja tu. Huyu ni kiongozi wa CCM. We pale shughulika naye, jibu hoja. Kama kuna shida unaelekea pale Sabasaba. Jamani, mwenyekiti wa chama kule kwenye mtaa wangu bwana, kuna shida. Yule mwenyekiti watu wanalalamika 1 2 3. Tunajaribu kuwaelewesha, lakini mwenyekiti kule kidogo ni mtihani. Mimi kama kijana nimepita pita mtaani, hata vijana wanasema vibaya, kuna changamoto pale. Lakini wao usishiriki sasa, mwenyekiti mimi mwenyewe ni wa chama changu, hata mimi mwenyewe simuelewi. We shindwa. CCM oye!
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.